Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu viongozi, leo ni siku ya uhuru wa taifa letu kutimiza miaka 59. Nataka niwapongeze Watanzania wote kwa kusherehekea siku hii muhimu ya ukombozi wa taifa letu. Najua katika kipindi cha miaka 5 mpaka leo nilitakiwa niwe nimenyonga watu 256 waliohukumiwa kunyongwa. Sijanyonga hata mmoja. Na wale 256 kwa mamlaka niliyopewa na wapunguzia kifungo chao cha kunyongwa, sasa wafungwe maisha, kwa sababu hao wapo waliohukumiwa kunyongwa kwa sababu waliua. Labda mwingine aliua mmoja au mwingine aliua wawili au mwingine aliua watatu. Mimi sheria inaniambia niue 256. Nani mwenye dhambi zaidi? Huyu aliyeua mmoja, wawili au mimi nitakayeua 256? Kwa hiyo nimeshindwa kuwaua. Ninaomba mnisamehe kwenye hilo kwamba mimi nitakuwa ndio muuaji wa kuuawa, kwa sababu wenzangu waliua wawili, mmoja, watatu, wakahukumiwa kunyonga, mimi nikaue 256. Sinafuu mimi ninyongwe hapo hapo hata bila kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo nimeshindwa. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Ndani, kashughulikieni hili na taratibu zote kwa kuzingatia sheria. Hao waliohukumiwa kunyongwa wote 256 wafungwe maisha na washiriki katika kufanya kazi. Sasa watakaonyongwa na wengine sijui, Mheshimiwa Jaji Mkuu, inawezekana atakayekuja yeye atawanyonga, lakini mimi nasita sana. Lakini pia kuna wafungwa 3,316. Wako wengine wana makosa madogo madogo ya wizi wa kuku, wengine wametumikia kifungo chao kwa muda mrefu, zimebaki labda siku 20 wamalize, kwa mujibu wa taratibu na mapendekezo yaliyoletwa na ndugu zetu wa Kamishna Jenerali wa Magereza. Nimekubali nao wapunguziwe adhabu zao na wengine waweze kuachiwa kulingana na mapendekezo yenu na kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawatakia sikukuu njema na niwatakie mafanikio mema. Kikubwa ambacho sisi Watanzania tunatakiwa kusimama ni kuhakikisha kwamba lazima tunasimamia uchumi wa nchi yetu.